Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mwonekano mimi mwonekano, kumbe mapenzi yanadumu kwa watu wenye tabia mufanano. Niliishi na maumivu mimi yasiyo na mfano, ila nilipokupata wewe yakafika kikomo, kichwa kilichoka maswali kutafakari, ningewezaje mapenzi kwa hii hali? Maana ikiwa kupata chumba cha kupanga ni ngumu, sasa nitawezaje kupata moyo wa kuishi ni dumu? Mungu alijibu kunipa wewe, unanisitiri, unanipenda na unanisitiri, silipi chochote, mi unanisitiri, naishi bure ndani ya moyo wako, unanisitiri, madhaifu yangu umeyafanya siri, unanisitiri. Hello, mambo vipi? E bwana, naitwa Vanillah Music kutoka Kings Music Africa. Yeah.
Tunataka tufahamu safari yako ya muziki mpaka unatua Kings Music.
Safari yangu ya muziki kwanza kabisa imeanzia 2012 wakati naimba. Katika kuimba shule huko nilikuwa nikiimba shuleni, wakanijua kama mwimbaji, mtaani wakanijua kama mwimbaji. Baada ya kumaliza shule form 4, marafiki zangu sasa, ndugu zangu, jamaa ambao walikuwa wananizunguka mtaani, nilikuwa nikiimba wananiambia, bwana, inabidi sasa hivi wewe unaimba kitu chako, unatupigia kelele kila siku, unaimba nyimbo za watu. Kwa hiyo walikuwa washaniamini kwa kipindi hicho kama mwimbaji na nilikuwa naimba vizuri, lakini shida ni kwamba inakuja kwa msanii kutengeneza creativity yake mwenyewe. Kwa hiyo katika kujitafuta na nikiwa na wasiwasi kwamba pengine naweza nikafanya kitu kibaya, vipi kama naweza nikafanya kitu cha kwangu mwenyewe afu wana wasikipokee, ndugu wasikipokee, kwa sababu pengine unajua kuimba cover watu wasanii wengi wanaimba vizuri sana, lakini akija kutengeneza melody zake mwenyewe, maandishi yake mwenyewe, wachache sana ambao wanaweza kuja kupatia hicho kitu na kupeleka bidhaa yao kwa watu na wakaipokea vizuri. Kwa hiyo nikajitafuta mpaka 2019 ambapo nilifanikiwa kurekod nyimbo yangu na nikaachia 2019 hiyo hiyo. 2019 pia yakatokea mashindano ya Empower Africa ambayo yalikuwa yanaongozwa na Mr Eazi kutoka Nigeria. Kwa hiyo nikawa mmoja kati ya washindi 100 ya Afrika nzima, na tukafanya project inaitwa Kolo na Empower. Baada ya pale 2019 hiyo hiyo nikabahatika kushinda mashindano ya Super Nyota Mwanza. Nikapata mtonyo wangu, nikatoka Mwanza, nikaja Dar 2019 hiyo hiyo. Ni namna gani ambavyo 2019 ulikuwa ni kama mwaka wa neema kwangu. Kwa hiyo nikatoka Mwanza nikaja Dar. Dar kufika, kila mtu ni anakuwa ni mpya kwako, kwa hiyo inabidi uanze tena kutengeneza watu wapya, uanze kutafuta watu wapya wajue unafanya nini, uweze kuwashawishi kupenda kile unachokifanya. Kwa hiyo mwaka jana 2021 ndo album ya On One King, katika album ya On One King, na hiyo nayo nilipewa connection na Yogo kwa sababu Yogo nilikuwa nishafanya naye kazi na yeye ndo alikuwa producer ambaye ameproduce On One King yote. Kwa hiyo aliona kutokana na project ambazo tumefanya na Yogo, akaona kwamba na kitu ambacho naweza nikachangia katika uandaaji wa album. Kwa hiyo akanipa hiyo shavu na mimi nikalipokea kiukubwa, kwa sababu msanii kama mimi kushiriki katika uandaaji wa album ya msanii mkubwa kama Alikiba sio jambo dogo. Kwa hiyo nikapewa nafasi ya kuonyesha kile ambacho ninacho. Bahati nzuri Alikiba ni mtu ambaye anampa nafasi mtu yoyote ambaye ameambiwa au amemsikia ana talent. Ni wewe tu kuonyesha una kitu gani. Kwa hiyo bahati nzuri wimbo wa kwanza kabisa mimi kushiriki ulikuwa ni Utu. Nilitumiwa beat wakiwa Nigeria, na Ali alikuwa ameianzisha kidogo, unajua alikuwa nchi za wenzetu Kiingereza kimepamba moto huko. Kwa hiyo line za Kiingereza zile, ule wimbo ulikuwa mpaka pale nilivyotumiwa.
Nikawaza pia ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya kwa ukubwa wa Alikiba na akakikubali, akakivaa kama kilivyo kutokana na ukubwa wake. Ameshafanya vitu vingi, ameshafanya hit song nyingi na anaendelea kufanya hit song. Kwa hiyo kwa nafasi ile niliitumia vizuri, namshukuru Mungu nilifanya vizuri kwa uwezo wangu, kama mnavyosikia wimbo wa Utu. Baada ya wao kutoka Nigeria sasa hiyo mwaka jana wakanipa nafasi ya kunisikia zaidi. Je, sijabahatisha? Kile ambacho nimekionyesha katika Utu ni kile ambacho naweza nikakionyesha katika kazi nyingine, kina mwendelezo. Kwa hiyo wakanipa nafasi zaidi na namshukuru Mungu nikaendelea kuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Mwenyezi Mungu kanijalia mpaka leo akaona kijana ana kipaji na ananisupport na anakisupport kipaji hicho pia kiweze kufika kwako wewe Mtanzania ambaye haunifahamu, haujafahamu ni kitu gani ambacho ninacho. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kuanzia mwaka jana.
Wakati unaandika Utu ulikuwa haupo Kings.
Ya, nilikuwa sipo Kings, nilikuwa sijawahi kukutana na Ali, nilikuwa sijawahi kukutana na wana Kings kabisa.
Mpaka ngoma inatoka ulikuwa hujawahi kukutana nao.
No, baada ya kuandika Utu na kuwarudishia kwa njia ya simu wakiwa Nigeria, ina maana walivyorudi wakaniita studio za Kings. Bwana Vanillah uko wapi? Bwana niko nyumbani. Basi njoo. Nikapewa location nikawa nimesogea. Nilipofika sasa pale ndo nikakutana na familia, nikakutana na Tommy, kina Keituga, kina Abdu na wengine wote viongozi wa Kings pia, na Ali mwenyewe baadaye akaja. Kwa hiyo tukaendelea kufanya project zingine zaidi, sababu album ndo kwanza ilikuwa inaanza. Kwa hiyo nilikutana nao baada ya kufanya ile project, baada ya walivyotoka Nigeria wakaniita, basi tukaendelea kufanya project zingine zaidi.
Yeah. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye project zile kuna ngoma zingine ambazo ulishiriki pia.
Yeah.
Kama ngapi hivi?
Tulishiriki project zingine nyingi kwa sababu nilipata nafasi, nikapewa nafasi zaidi ya kushiriki katika album. Kwa hiyo ni nyimbo zingine nyingi ambazo tulishiriki kwa pamoja zipo na nisingependa pia kuzitaja.
Yeah.
Yeah.
Wakati natoka sasa, alafu ngoma yako ndio Pendo, ulikuwa unasikiaje?
Nafsi lazima ujisikie vizuri. Kufanya kitu ambacho kimezaa matunda. Kila mtu anatengeneza kitu akiamini kinaenda kufanya vizuri, au kila msanii anapoingia studio huwa anaamini anaenda kutengeneza kitu kizuri, lakini tu hatujuagi tunaenda kutengeneza kitu kizuri na yani kwa kiasi gani, mapokeo yake yatakuwa makubwa kwa kiasi gani au madogo kwa kiasi gani. Kwa hiyo matokeo ya ile najisikia furaha sana ninapokutana na kazi mtaani, ninapokutana na ule wimbo mtaani, nilikuwa najisikia vizuri. So huo tuna nyimbo zingine ambazo nimefanya, nilikuwa najisikia vizuri sana na furaha kubwa mno.
Ulikuwa unamuogopa jamaa baada before hujaonana naye na baada ya kuonana naye ilikuwaje?
Nani huyo?
Alikiba.
Hapana. Sijawahi kumuogopa na siwezi kumuogopa, lakini namheshimu sana kwa sababu ni bro. Unajua binadamu hatuwezi kuogopana. Nadhani hicho ni kitu ambacho kila binadamu mwenye akili timamu anakifahamu. Ila tunafaa tu kuheshimiana. Kwa hiyo namheshimu sana bro, na kwa nafasi aliyonipa hii namheshimu sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna maisha yamechange sasa hivi.
Sana.
Toka kwa mshindi wa shindano gani la Afrika lile?
Kutoka Empower Africa, kutoka Super Nyota mpaka hivi sasa kuwa mwanafamilia wa Kings, vitu vingi vimebadilika.
Super Nyota ni platform kubwa sana.
Yeah.
Lakini ukubwa wake haukufanya uonekane kama ulivyoonekana sasa hivi.
No, kila kitu huwa kina nafasi yake. Kila kitu unachokifanya kwenye career yako yoyote kinakupa watu wapya. Lengo ni kufanya ili tuendelee kupata watu wapya zaidi. Mfano Super Nyota ilinipa watu ambao nilikuwa nawaona tu kwenye TV na wasikia kwenye redio, lakini wakawa ni watu ambao naongea nao direct na wananishauri vitu vingi. Kwa hiyo kila hatua inakupa hatua nyingine. Kwa hiyo Super Nyota ilinipa hatua nyingine. Pengine pasipo Super Nyota mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo naheshimu kila hatua ambayo nimeipitia na naithamini sana.
Yeah. Unaweza kama siku moja Kings
Hapana, kwa kupenda kwangu, hapana.
ukifukuzwa,
Umefukuzwa.
Huwezi kwenda lebo nyingine kwa sasa hivi.
Hapana, siwezi.
Kuna utulivu sana Kings, hamna fujo fujo zile.
Utulivu ni mkubwa na kuna muda tunapenda utulivu, kuna muda tunapenda purukushani, na bahati nzuri ni kwamba Kings hawakupangii namna ya wewe kuishi. Ni wewe unapanga namna ya kuishi. Ikiwa tu haukiuki mambo ya nidhamu ambazo zipo na mila za Kitanzania, basi ni wewe ambavyo utapenda kuishi, ni namna gani ambavyo utapenda kuendesha game yako. Hakuna mtu ambaye anakupangia uishi vipi pale. Free kabisa.
Yeah. Instagram account yako anaendesha nani?
Mimi na uongozi pia.
Unaongea vya kupost.
Hapana, sipangiwi cha kuposti. Lakini unajua kuwa na uongozi ni kitu kizuri. Kuna muda mimi naweza nisijue kulingana na nilikotoka. Kila kitu naona ni content. Kila kitu ninachokipata mimi naona ni content. Ugumu unakuja pale ambapo content unakuwa nazo nyingi, lakini haujui content hii inatakiwa itumike wakati huu, inatakiwa itumike wakati huu, na kwa sababu gani ni hivi na hivi. Kwa hiyo lazima huo muongozo kama uongozi wakupatie. Kwa hiyo hata kama unaiendesha wewe page, lakini kumbuka kwamba kuna vitu ambavyo vinapangwa, kuna vitu ambavyo vinawasilishwa, hichi na hichi na hichi kiko hivyo. Hiyo ndio maana ya uongozi. Yeah.
Neno la mwisho mbona?
Neno la mwisho tu ni kwamba ningependa kuwaomba watu ambao wanatutizama sasa hivi, kijana wenu Vanillah Music nimeachia EP inaitwa Listen to Me. Kwa unaweza kwenda kuisikiliza kwenye platform yoyote, inapatikana kwenye platform zote. Kwa hiyo unaweza kwenda kusikiliza jina Vanillah, VANILLAH, alafu ukasikiliza EP ambayo ina track 6 na ukaacha mawazo au comment yoyote ambayo unaona itajenga au itaongeza kitu, tupunguze kitu gani labda pengine, ili tuendelee kufanya vizuri zaidi na tuweze kufika mbali zaidi. Oh yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.